Karibu tena katika darasa letu la mfundisho wa mafundisho ya mpira katika tactical board. Tulikuwa na darasa hilo katika kituo chetu cha Dodoma Best Sports Center ambacho kinapatikana pale Nzuguni. Tulizungumzia kipande cha ushambuliaji ambao video watu wengi waliipenda sana, na walimu wenzetu ambao tunashare mawazo katika ufundishaji wetu waliomba kama ikiwezekana tuongeze na somo la utokaji nyuma ili kuweza kuonyesha na kile kipande ambacho tulirusha cha pale mbele. Kwa hiyo leo tumeamua kujaribu kuandaa baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavitumia kwenye madarasa yetu ili kuwafanya vijana waelewe namna gani wanatoka nyuma. Kutoka nyuma ni changamoto inawakabili makocha wengi, lakini sasa sisi tunajaribu kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikasaidia, vitu vya msingi ambavyo mtu anaweza akavitumia kwa ajili ya kutoka nyuma. Tumesema hapa things to consider. Kwa mfano, quality of a good pass, lazima wachezaji wako wawe na quality, pasi zao ziwe nzuri, lakini uangalie zoni gani. Labda kwa mfano tunaanza na zoni ya nyuma, unaweza kuandaa drill ya kutoka nyuma tu hapa na watu wako wa nyuma waka participate, alafu pia vile uangalie type ya mipira unayopasiana, lazima uangalie kama ni mipira ya juu au ya chini. Sasa wachezaji wako lazima wawe wanajua body posture atakwenda kupokea. Kwa mfano wing back, huyu full back au wing back anapewa pasi kuanzia kwenye center back hapa anapewa pasi, lazima awe tayari kama anataka kuelekea mbele awe katika half turn, au kama kuna vitu vya kufanya feinting aweze kutoka kwa urahisi. Lakini pia vile vile tunasema check shoulders. Hii check shoulders ni kuskani, lazima mtu aangalie nyuma. Ile check shoulder tunazungumzia, lakini maneno sahihi ni kuangalia nyuma, kupata picha, kujua opponent yuko wapi, space yuko wapi na teammate yuko wapi. Ukishaweza hivyo ni rahisi sana kutoka. Patterns, unaweza kuandalia wachezaji wako drill mbalimbali za patterns hapa akawa anapiga ili kwa ajili ya kuwawezesha kutoka kwa urahisi. Lakini pia vile vile lazima uzingatie pace. Inategemea umepigwa high pressing wanakaba juu, lazima na wachezaji wako waende kwa haraka sana ili opponent asikubane katika engo. Wanakaba mid block, unaweza ukaanza polepole huku mnaitafuta nafasi ya kupitisha. Wako low block vile vile mnaweza mkaenda kwa utaratibu mtafuta nafasi ya kupita. Isolation and inclusion. Kuna walimu wanapata changamoto kwamba sasa muda nilionao wa training ni mchache, nianze kufanya hizo drills, sijui turnings, sijui feinting, check shoulder, itachukua muda. Hapana, unaweza ukawa na muda mchache lakini ukafanya inclusion. Isolation ina maana unafundisha tactical au techniques peke yake, lakini ukisema inclusion unaweza ukawa unafanya technical tactical au techniques, lakini pia vile vile ikawa tactical na ikawa na part of physique. Cha msingi uta control zile drill, zile movement zao, intensity inakuwa iko vipi, duration ikoje, repetitions zinakuwa ngapi, recover time and set. Ukiweza kuvicontrol hivyo, basi hata kama muda ni mchache, basi unaweza ukatengeneza drill yako ukapata vitu vyote kwa wakati mmoja. Rotations. Pindi watakapoingia midfielders lazima patakuwa na rotations hapa. Na sio midfielders, hata akija kuingia attackers. Kuna some rotations zitatokea ili watu waweze kufanikiwa kutoka na mpira. Vile vile mobility, lazima tuzingatie mobility. Wachezaji wanaweza kucommunicate, lakini pia movement zile mobility tu, kuna patterns unazitengeneza, wachezaji wako wanakuwa wanaelewa kwamba mtu akienda wapi mimi niende wapi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivi nilivyovitaja hapa ni vya muhimu sana, na sisi huwa tunavitumia tunapoelekeza timu zetu hapa, na si hii tu ambayo ya Dodoma Best Sports Center. Sehemu nyingi tunatumia na tumeweza kufanikiwa, tunacheza mpira wa kutoka, hata kama tukihitaji kucheza mpira wa VP tunaweza kucheza vile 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 VP. Sasa hapa nimeandaa kipande cha nyuma, tutaonyesha jinsi gani ambapo hawa ni fullbacks watafanya hayo matendo katika utokaji wao. Kwa siku ya leo matendo machache kwa defenders tumeweka haya hapa, watafanya kwenye utokaji wao, lakini pia baadaye tutakuja kuweka midfielder ya single pivot na double pivot. Hicho kipindi naanza kukielezea dakika chache zijazo kuonyesha hizo movement.